Bana, siku chache Harmonize ameweza kutoa kionjo cha nyimbo yake inayoitwa X. Muda sio mrefu mambo yanaweza kwenda kuwa makubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Sasa basi, siku ya leo ameamua kuweka wazi kwamba ngoma ile haihusiani na mwanamke yoyote ambaye alishakuwa naye katika mahusiano. Anasema kwamba X haihusiani na ex wangu yoyote. Nina heshima kubwa sana kwao. Kwa ninamhitaji, kama nikimhitaji ex wangu yoyote haitokuwa kazi kubwa kama mnavyodhani, ila ndo siwezi, upendo wangu umepitiliza na kuwa kama kaka mkubwa kwenye familia. So hata ikitokea tumeshindwa heshima na adabu yangu kwenye familia ibaki pale pale. So ex hata akininunia, tunakutana kwenye vikao vya familia. Hizi ngoma ni kwa niaba ya XXX wetu wote duniani. Nisingependa kuona mnawataja wa kwangu tu kisa nimeimba mie. See you on Friday. Kumekucha. Bana, Harmonize ameamua kuambia mashabiki zake kwamba this Friday kuna ngoma ambazo zinakuja na ngoma hii inaweza ikaenda ikaitwa X. Ex wake Harmonize ni nani? Ex wake Harmonize kuna Kajala, kuna Jacqueline Wolper, kuna Sarafina, kuna Brianna, yani ni wanawake ambao kusema kweli Harmonize katika kipindi chake cha nyuma kidogo aliweza kuchangamka nao. Mpaka kwa hivi sasa ni moja kati ya mwamba ambaye anafuatiliwa zaidi kupitia ngoma zake ambazo amezirelease kama vionjo katika jamii na jamii imezidi basi kuzifuatilia. Nimekupostia vionjo vya kwake Harmonize ambavyo ameposti katika mitandao ya kijamii na nimekuwekea hapo katika account. Kama utapenda basi unaweza kwenda kuitembelea na kuangalia siku za nyuma niliposti nini. Mimi nafikiri kwamba katika kipindi hichi hapa Harmonize akiachia ngoma back to back, lazima kwenye miji na mitaa patasimama kidogo kuweza kumsikiliza. Ni wakati mwingine, huku Diamond Platnumz akiwa ameshaachia video yake la audio imeshaweza kutoka pamoja na video, na yeye pia ni wakati wake sasa kuweza kushindana na huyu gwiji wa mziki hapa nchini Tanzania. Ni nafasi nyingine, kwani mashabiki wanachokitaka ni kuona ile leta nilete, vuta nikuvute, kwa sababu mbele ya competition ndipo mafanikio pia yalipo. Kwake Harmonize competition hizi zimekuwa zikimsaidia sana na zimemweka hapo juu mpaka katika siku ya leo. Tangu atoke katika lebo ile ya WCB, kipaji tu kisingetosha, bali hata uthubutu wa kufanya vurugu, leta nikuletee, vuta nikuvutie. Mwisho wa siku leo hii tunaona kwamba mafanikio yake yamekuwa makubwa. Je, unafikiri kwamba hichi ambacho Harmonize amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ex wake ahusishwi na ngoma hiyo ni kweli au si kweli? Kwa sababu sisi tunachokiona ni kwamba Harmonize katika ngoma hizi amemtarget yule aliyekuwa ex wake. Je, wewe kama shabiki yake Harmonize namba 1 na unayemsupport katika ngoma zake au kama humsupport, unafikiri kwamba hichi alichokiandika ni cha kweli au si kweli? Ngoja tusubirie ngoma itakapotoka rasmi tujue aliyoimba kule ndani kiujumla amemwimbia nani. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, dondosha comment yako hapo chini uniambie unadhani kipi ni sahihi alichokifanya kwa Harmonize. Bye bye for now.